Tatizo?
Nje mnataka performance iweje?
Mpira uonekane, mpira hujaonekana leo. Mmecheza mechi.
Unaonekana mpira kwa sababu tumepata pointi 3. Nje mnataka uonekaneje waandishi wa habari nyie?
Tumezoea kuona kwamba Simba anashinda magoli matatu, ameshinda magoli matatu, leo ameshinda magoli mawili tena kwa mbinde sana. Nini tatizo?
Yanatutosha pointi 3 muhimu, hakuna tatizo.
Nini mwalimu aongeze sasa?
Mwalimu aongeze kitu gani? Si hakuna tatizo. Mwalimu ananifanyeje?
Kwa sababu mnatoka kwenye mchezo huu hapa mnaenda kukutana na wachezaji na timu ya Zambia Red Arrows. Lakini ukishamaliza kule unakuja kucheza na Yanga mtani wako kabisa. Nini ambacho nakiona mwalimu akirekebisha katika mchezo huu hapa ili uende kukutana na mabingwa wa historia Yanga?
Mwalimu tayari kashaona atarekebisha na tarehe 11 kama kawaida, na huko tunakokwenda huko kwa hao Wazambia tunawachapa kama kawaida. Yes.
Lakini wachezaji wote leo wamecheza.
Taifa bwana. Nani kacheza?
Wachezaji wote leo wamecheza. Yupi ambaye anaweza kubadilisha?
Wote wamecheza tu vizuri. Mimi sijaona mchezaji aliyecheza vibaya. Wote wamecheza vizuri.
Na mama hawa Geita Gold walichokichagua ni hichi hapa.
Asante.
Wanataka pira maji maji, lakini lile lisiwe na maji sana. Ndio maana uwanja umemwagiwa maji pale kabla mpira hujaanza. Kwa hiyo wamechagua mbili zinawatosha. Wale bado wanakuja ndio kwanza wageni katika ligi. Kwa hiyo ndio maana wanakuja. Jibu waliochagua wenyewe wamechagua B. Jibu lake hapa. Hapo umeambia chagua jibu sahihi unalotaka tarehe 11. Mwana Yanga popote ulipo. Angalia jibu la kwanza A, unataka pira biriani? Mwana Yanga yoyote. Unataka pira biriani utajaza hapa. Unachagua jibu gani hapa? Atupe jibu moja hapa.
Chagua haraka.
A pira biriani, B pira maji maji, C pira kiangazi, D pira kasi. Unataka jibu gani? Utajaza hapo baadaye. Tunakupa hata wewe mweke. Usijali, hata wewe mweke tunaweza tukampa. Mwenzie leo kachagua pira maji maji lilisiloe sana kwa sababu inaonekana mechi dhidi ya Zambia na imeenda Dawasco kumshtaki Morrison kwa sababu aliogelea maji pale na maji sasa hivi ya shida. Kwa hiyo imeenda tena kupeleka kesi nyingine. Hamjakoma tu. Sasa hivi tunafundisha mpira jinsi unavyocheza.
Hamna pira lolote mnalopika.
Tumekuwa hamna pira. Chagua hapa unataka tarehe ngapi? Tarehe 11 tarehe ngapi?
Unalotaka hapa.
Unataka hamna wapi? Mbona ulivyokuwa kigugumizi?
Mimi nataka nimuulize Utopolo kwanza.
Hawana kitu. Brother, wataongoza ligi mpaka Januari. Baada ya hapo ni over. Miaka yote minne mfululizo wanakaa juu wanaongoza ligi.
Kwanza mimi nataka nimuulize Utopolo kwanza.
Siku zote, siku zote. Yaani wale mbugia mbugia ndo wanatangulizwa mbele, baadaye baba anatokezea nyuma hivi. Anaambia, anakaa mbele anasema haya mnasemaje?
Mimi nataka nimuulize Utopolo kwanza.
Lakini mchezo leo tumeona wote. Yanga wameona pia na nyinyi mmeona pia. Nini mwalimu amekosea leo kwa sababu alichokosea kitu gani?
Hamna alichokosea Mwalimu akoseaji
Hakuna kilichokosewa. Unajua kuna namna ya kucheza na watu ambao wanakuja katika ligi. Usiwape pressure sana ukawatisha ukarudi walikotoka. Waje waonje ladha kwa sababu baadhi ya makampuni yamekuja kuongeza add value ya ligi. Kwa hiyo waache na wenyewe waje wa enjoy. Tunahitaji cha kwanza tuwe na timu nzuri ya taifa. Kwa maana wale tukiwatisha wakirudi tena kule hawatatuletea quality nzuri. Kwa maana tunawapa matokeo ambayo wanastahili. Wangerudisha tena tungeongeza tena. Sisi shida yetu tunahitaji pointi hizi tatu na tushazipata. Isitoshe hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Tuna mechi ya kiume hapa, tunafanya kama vile tunapasha, ila na pointi tatu tunazihitaji. Tunapasha, tunaenda mechi ya wanaume, na ndio maana watoto wote washaenda kulala, wanaume bado wako kimataifa.
Bana, mimi nataka nifae kwamba ndugu yetu amekuja hapo. Ila kitu ambacho nataka nimuulize kwanza. Kwanza amekuja kuangalia biriani ilopo hapa. Ye yuko nafasi ya ngapi rinki ya Afrika au nimuulize kwanza?
Kuna laki hapa kama mpo 100 kuna
Kwa Afrika huko. Ngoja. Namuuliza kwamba yuko nafasi ya ngapi kwenye rinki ya Afrika?
100 kama mpo kuna laki hapa.
Safi safi. Hongera kwa matokeo, lakini pia tunaona mchezo umeenda salama, umemalizika kwa maana hiyo, lakini pia tunaona mmeruhusu goli, clean sheet leo imepotea. Nini tatizo?
Tatizo mchezo kila anaokuja kucheza anatarajia kupata goli au kupata ushindi. Na Geita sio kama ni timu mbovu, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa na wamekuja kuonesha challenge nzuri tu katika game ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza kwanza Geita, lakini mwisho wa siku Simba ni klabu kubwa na ni timu kubwa. Kwa hiyo mkubwa atabakia kuwa mkubwa tu. Kwa hiyo walichokivuna ndio hicho walichoondoka nacho, na sisi tumebakiwa tulichokivuna.
Mmetoka kwenye mchezo huu hapa ligi kuu kandanda Tanzania bara, lakini pia mnaenda kwenye mchezo ambao wa kombe la shirikisho barani Afrika na dhidi ya Red Arrows ambao mwafunga magoli matatu hapa. Nini ambacho unategemea mwalimu akifanye ili aweze kupata matokeo mazuri huko ugenini?
Cha msingi ni kwamba majukumu yote kachua mwalimu, na mwalimu ndio anaojua kila kitu. Jinsi alivyofanya hapa ndo anajua jinsi ya kwenda kufanya kule. Kwa hiyo majukumu yote anayo yeye, na yani Simba yote kaibeba yeye. Kwa hiyo yeye ndo tunamwachia jinsi ya kwenda kufanya Zambia, lakini mwisho wa siku tunachohitaji sisi ni matokeo, kwa sababu tunataka tufuzu kwenda makundi na huko ndo kwetu. Game ya tarehe 11, hii game mbona nyepesi sana.
Sisi tunachoangalia unajua ni game kubwa tu huko, lakini game ya tarehe 11 ni kama hii ya leo tuliocheza, lakini wasije wakafikiria kwamba hiki walichokikuta leo, nadhani umemwona mwalimu alichokifanya. Kikosi alichokipanga leo sio ambacho mara nyingi anakitumia mara kwa mara katika mechi tatu zilizopita, mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo mwalimu anajitahidi kumpa mchezaji, kila mchezaji nafasi ili aweze kuonesha uwezo wake. Na kama leo nadhani mnaona Gadiel Michael ni muda mrefu hajacheza, lakini leo mwalimu kampa nafasi kacheza, kaonesha uwezo wake. Kwa hiyo anajitahidi kubadilisha badilisha wachezaji wote aliowakuta. Tukumbuke kwamba mwalimu wetu hii ndio mechi ya tatu aliocheza. Kwa hiyo tunabidi tumpe nafasi mwalimu wetu ili aweze kutupa mazuri zaidi aliyokuwa nayo. Naweza kusema kwamba mwalimu tunaye na tutegemee mafanikio makubwa tu juu ya huyu mwalimu tuliokuwa naye.
Asante sana.
Asante sana.